UBALOZI wa Marekani umetoa ushauri wa usalama kwa raia wake kabla ya matukio ya kuwakumbuka waathiriwa wa vurugu za maandamano yaliyoandaliwa na muungano wa Azimio la Umoja. Katika taarifa yake, ubalozi huo umeonya kuwa matukio hayo yanatarajiwa kufanyika kote nchini humo yanaweza kugeuka kuwa ghasia licha ya hakikisho kutoka kwa upinzani kwamba yatakuwa ya amani. Kulingana na taarifa hiyo kwa vyombo vya habari, usumbufu wa msongamano wa magari unaweza kutokea. Kwa hivyo ubalozi umewashauri raia wa Marekani kuepuka maeneo ambayo matukio ya kumbukumbu yatakayoambatana na matembezi yatafanyika. Kufuatia vyombo vya habari vya ndani kwa ajili ya kupata taarifa na kuepuka mikusanyiko ya watu. Hatua za kuchukua ni pamoja na kufahamu mazingira yako, kukagua mipango yako ya usalama wa kibinafsi na kubeba kitambulisho sahihi, kuwa na mipango ya uokoaji ambayo haitegemei serikali ya Marekani, ilisema taarifa hiyo. Muungano wa Azimio unaongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga unatarajiwa kufanya kumbukumbu kote nchini humo kwa heshima ya Wakenya waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano ya kuipinga serikali yaliyoandaliwa wiki zilizopita. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.